Kiswahili Sarufi, Vielezi, kipindi kikiletwa kwenu na Babu Evans. Ahlan wa sahlan. Kielezi. Kueleza ni kufafanua, kwa hivyo kielezi ni neno linalofafanua kitenzi kilivyofanywa kwa kurejelea wakati au mahali pa kitendo hicho ama namna kilivyofanywa. Vielezi huratibishwa katika makundi manne makuu. Haya ni: cha kwanza, vielezi vya jinsi au namna; cha pili, vielezi vya wakati; cha tatu, vielezi vya mahali; na cha nne, vielezi vya idadi au kiasi. Vielezi vingine ni vielezi vihisishi, vielezi vya mkazo au takriri, kisha kuna vielezi vihusishi, kisha kuna vielezi vya mfanano. Kumbuka ni muhimu kutambua kuwa kielezi huambatana na kitenzi katika sentensi kisha kukifafanua kitenzi hicho hicho. Maelezo. Vielezi vya namna au jinsi hulijibu swali vipi. Mfano: haraka, polepole, upesi, kijinga, kitoto na kadhalika. Katika sentensi, Babito hucheza kishetani. Tabibu alitembea polepole. Vumilia alilia kijinga. Sehemu ya ba, vielezi vya wakati hujibu swali lini. Mifano: leo, kesho, mwakani, jioni, alasiri na kadhalika. Katika sentensi, babu atafika adhuhuri. Sentensi ya pili, Shabani hula chamcha alasiri. Ya tatu, tutasafiri ughaibuni mwakani. Sehemu ya cha, vielezi vya mahali hutoa jibu la wapi. Mifano: shambani, sokoni, darasani, ufukoni, ugani na kadhalika. Katika sentensi, Rehema ameketi darasani. Sentensi ya pili, kisiki ki mlangoni. Sentensi ya tatu, Ali anacheza ugani. Upande wa da, vielezi vya idadi au kiasi hutoa kiasi cha kitendo kufanyika. Mifano: daima, kidogo, milele, sana na kadhalika. Katika sentensi, naomba unisaidie kidogo. Sentensi ya pili, Pwagu ataishi kushikwa daima. Sentensi ya tatu, mtoto alicheza sana. Sehemu ya e, vielezi vihisishi hurejelea sauti za vitendo katika sentensi. Mifano: kwa kwa kwa, hobela hobela, zi, ndi, ji na kadhalika. Katika sentensi, mgonjwa alilala fofofo. Sentensi ya pili, jiwe lilianguka majini chubui. Sentensi ya tatu, Karisa alianguka mchangani tifu. Sehemu ya fa, vielezi vya mkazo au takriri hutilia mkazo kwa kuhusisha takriri na kitenzi kwenye sentensi. Mifano: dhahiri shahiri, bure bilashi, ima faima, balaa belua. Katika sentensi, Juma aling'ang'ana na mtihani ima faima. Sentensi ya pili, kulishuhudiwa kukurukakara rais alipozuru mtaa wa Kaloleni. Sehemu ya ga, vielezi radidi. Hivi hurudiwa rudiwa. Mifano: aste aste, haraka haraka, hanga hanga na kadhalika. Katika sentensi, Okila hutembea aste aste. Sentensi ya pili, Idi huongea haraka haraka. Sentensi ya tatu, Pwagu alibebwa hanga hanga. Sina la ziada ila kwa kusema tu shukran sana kwa muda wako.